Nataka niambie vijana wa taifa la Kenya, kama uko na hope ambao unataka kusimama kama kijana hapa Kenya, usidhubutu kusimama na chama cha ODM,
Hapo.
kwa sababu chama cha ODM ni ya William Ruto, chama cha UDA ni ya Raila Odinga.
Reject. Yes. Kabisa.
So usidhubutu kusimama na UDA, usidhubutu kusimama na ODM.
DM.
Hakuna jinsi rais anasomea kijana mwenzetu Edwin Sifuna, ati anaambia Ruto anasimama kwa matanga, anaambia Edwin Sifuna, mimi kama founder wa ODM ninaweza ita executive ya ODM nikufukuse kwa chama. Kwani hiyo chama ni ya kimla? Tunaambia Ruto jinsi Mohamed Ali amekuachia UDA Mombasa, hata hapa Nairobi na Kenya mzima tutawaachia chama yenu ya ODM na UDA mubaki nayo. Sisi sio watumwa ndani ya taifa la Kenya. Sisi sio watumwa kwa viongozi. Kama Ruto anadhani chama cha ODM ni yake, jinsi wanakandamiza uhuru wa uchaguzi wa UDA, nasi pia kama vijana tunamwachia Ruto chama cha ODM, apange ODM, apange UDA, kwa sababu Ruto sio memba ya ODM na anazungumzia ODM kujibu Edwin Sifuna vibaya.
Kabisa. Tumeama. Yes. Tutaki. Aje.
Mimi ningependa kuambia vijana, msidhubutu kukuwa chombo ya kupiga watu kwa mambo ya election ya ODM. Msikuwe chombo ya kupiga watu katika kwenye mambo ya uchaguzi ya UDA, kwa sababu tumegundua UDA ni ODM, ODM ni UDA.
Ni UDA.
So hakuna haja tudanganywe kama vijana ati sasa tuna defend ODM.
Tumejua.
ODM ni UDA na UDA ni ODM.
UDA ni ODM.
So hatuwezi kubali kama serikali inatukandamiza, the same same wao pia wanatukandamiza.
UDA.
So tunakataa mambo ya ODM na tumekataa mambo ya UDA kwa sababu hakuna vijana.
Kabisa. Kabisa.
Rais wa Kenya anasimama kutushutumu, anashutumu Edwin Sifuna kwa sababu Edwin Sifuna anamwambia kwamba sisi ama kama mimi kama kijana ninakataa mambo ya kukata bajeti. Edwin Sifuna anazungumza kitu rahisi. Ruto anakata bajeti ya county government. County government wanafaa kupata 55 something ama 500 something, 550 something billion allocation. Then yeye wanakata pesa hadi wanatuma 505. Bana, hii hatuwezi kubali bwana. Hatuwezi kubali. County government wanafaa kupewa pesa yao. County government wanafaa kupewa pesa yao kwa sababu hatutaki mambo ya kukandamiza mambo ya county government. William Ruto na wabunge aswa muizi wa Suna East Junet Mohamed. Nataka kuambia Junet Mohamed, naona ya kwamba wewe uko kwa serikali, unasema unaweza vuta mtu na unaweza ajiri mtu. Tunataka kuambia hivi, umekula ya mwisho, na kama unataka kusimama, enda usimame Sugoi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto.
Hapo. Junet must go.
Kama unataka kusimama 2027, enda usimame kule Sugoi mahali Mheshimiwa Rais anatoka, kule Turbo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hatuwezi kandamizwa haki zetu kwa sababu Junet anakula na mheshimiwa na serikali ambayo anakandamiza. Junet wanakata allocation revenue ambayo imewekwa na Senate, inafaa iletwe kwenye county government. Inafaa kuwe 450. Junet wanakata pesa ya county inakuwa 405.
Wezi.
Then wanatuambia ati wao ndio wako serikali. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama vijana hatutakubali tukiona devolution inagandamizwa na Mheshimiwa William Ruto na Junet Mohamed. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa mambo ya kugandamiza mambo ya demokrasi na mambo ya kugandamiza mambo ya ugatuzi. Kama Ruto hataki ugatuzi, atuambie tuvunje kaunti zote 47, yeye abaki na hiyo pesa zake kule. Hatuwezi kuwa Kenya mambo ya health imekuwa devolved, mambo ya ECD imekuwa devolved, mambo ya agriculture imekuwa devolved, mambo ya roads, kuna some road ambayo imekuwa devolved, lakini Ruto anakuwa na pesa. Some road ambayo inafaa kujengwa na county government imepewa wabunge ni waseme yes sir. Tunataka kuambia hivi, sisi kama wakereketwa, sisi kama watetezi ya taifa la Kenya, tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto na Junet Mohamed, Muache kukandamiza mambo ya county government. County government allocation revenue ambayo inafaa kukuja county government ni 450, sio 405. Tunataka pesa zote ambayo imepitishwa na Senate iingizwe mara moja kwenye county government. Hatutakubali mambo ya kukandamiza devolution. Ugatuzi ililetwa ili isaidie Mkenya, lakini William Ruto, Junet Mohamed na marafiki zake wameshirikiana kumaliza mambo ya ugatuzi. Hatutakubali ati ugatuzi imebaki kulipa watu mshahara. Mambo ya maendeleo William Ruto amekalia. Ndio aonge nao wabunge, ndio wabunge kuja kupiga makofi kwenye national government wakisema kwamba wana support William Ruto. Lazima William Ruto aheshimu mambo ya ugatuzi. Lazima Ruto aheshimu mambo ya ugatuzi. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia vijana, vijana taifa la Kenya, vijana inaanzia mtu kama Cleophas Malala, vijana ni mtu kama Babu Owino, vijana ni mtu kama Jalasi, vijana ni mtu kama Mohamed Ali, vijana ni watu ambao wanapigania right, haki ya watu. Vijana ni mtu kama Natembeya. Hao ndio watu ambao wako na uchumi na wako na akili ya kukwamua taifa la Kenya.
Kabisa.
Nataka kuambia Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Mheshimiwa Felix Odiwuor Jalas, nataka kuambia Babu Owino, nataka kuambia Eddie Oketch na wale ambao hawajasimama wote muungane pamoja, tuwapeleke William Ruto na rafiki yake na wazee wote nyumbani,
Hapo.
kwa sababu tumegundua chini ya ODM ni wakora tupu. Ukienda women rep ya Wajaluo ni shosho, wamefika menopause. Watu ambao wamefika menopause ni wachaguliwa Luo Nyanza kama women rep. Enda Homa Bay menopause ni shosho. Enda Kisumu menopause shosho. Enda Siaya menopause shosho. Wakati Bomet inachaguliwa mtu ambayo ni barubaru, msichana ambaye hata hajapata mimba, msichana ambaye hana bwana, virgin toto, inachaguliwa na UDA. Then tunaletewa watu ambao ni menopause Luo Nyanza. Nataka kuambia vijana 2027 lazima tuhakikishe wale ambao wamefika menopause waende nyumbani kwa ODM, vijana warudie katika kwenye ofisi. Hatuwezi kuwa na washosho, hatuwezi kuwa ni menopause ambayo inaletwa katika kwenye ODM. Nataka kusema hivi, jinsi Mohamed Ali mbunge wa Nyali amereject UDA Mombasa, lazima hata sisi hapa Nairobi tu reject mambo ya ODM kama hawezi kukubali mambo ya vijana.
Hapo. Hatutaki ODM.
Kama jinsi Mohamed Ali amereject uchaguzi ya UDA kwa sababu inangandamizwa, inadhihakiwa haki na demokrasia ya uchaguzi, nasi pia tutadhihaki wazee katika kwenye chama cha ODM.
DM.
Lazima tunataka vijana.
Yes.
Nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Paul Ongili, Babu Owino, Edwin Sifuna, Ali Hassan Joho, Jalas, nataka kuambia hivi, mshikane moja kwa moja.
ABJ.
Wazee ambao wamefika menopause waende nyumbani, tulete vijana ambao wanapigania haki ya vijana.
Hapo.
Hatuwezi kaa katika kwenye ODM wakati Joho anataka kiti ya ODM, anaambia yeye ni Mwarabu.
Yes.
Nataka kuambia Ali Hassan Joho, ndugu yangu Ali Hassan Joho, wacha kuabudu binadamu, wacha kuabudu chama. Kama ODM hawezi kupea Joho akuwe party leader, hata nasi pia tunaambia Ali Hassan Joho, amua kitu moja, ubaki kwa ODM unyamaze, ama utoke kwa ODM jinsi Kingi Jeffa alitoka. Jeffa Amason Kingi alijipanga. Wewe pia panga Joho, wewe ndio kiongozi ya Pwani. Ni nini unafanya kwa ODM? Wakati wewe ukitaka wanakuambia ni Mwarabu, wakati unatoa hela zao wanakusupport. Ali Hassan Joho, toka kwa ODM kama huwezi kuwa party leader.
Kabisa.
Fuata Jeffa Amason Kingi, tengenezeni chama chenu ya Pwani, mpiganie haki ya Wapwani.
Kabisa.
Jinsi Mohamed Ali amekataa kudhihakiwa na kulazimishiwa na mambo ya UDA. Wewe ni ndume, wewe ni simba ya Pwani, simama kwa behalf ya watu wa Pwani. Ali Hassan Joho bwana, uache kukandamishwa.
Hapo mjukuu, hapo, hapo, hapo.
Chukua Babu Owino Joho, chukua Edwin Sifuna Joho, chukua Caleb Amisi Joho, chukua Ledama Olekina Joho.
Tengeneza party. Tengeneza party. Tengeneza party.
Toka kwa ODM, tengeneza chama chako na vijana wenzako.
Kabisa. Hapo, hapo. Hatutaki ODM.
Chukua Simba Arati Joho, tengeneza chama yako ya vijana ili vijana wapate haki yao.
Yes.
Mambo ya wazee ambao wamefika menopause wame kwa ODM, hatutaki mambo ya wazee, tunataka vijana.
Hatutaki. Hatutaki.
Namalizia Nikisema hivi, kwa nini Western Waluya, jamii ya magharibi, jamii ya Murembe, jamii ya magharibi, musidanganywe tena na Ruto, musidanganywe tena na Raila Odinga, musidanganywe tena na Wetangula.
Yes. Yes.
Msimame nyuma ya kiongozi wenu, daktari ya maendeleo, daktari ya umaskini, daktari ya miundo misingi, daktari ya agriculture, Mheshimiwa George Natembeya.
Nyuma. Daktari, doctor, engineer, engineer, wise man, kata katiba, George Natembeya. Hapo hapo ndio tuko.
Jamii ya magharibi, nataka kusema hivi, simamini kidete nyuma ya daktari ya maendeleo, kiongozi ya vijana, kiongozi ya wamama, kiongozi ya Wakenya, daktari ya umaskini, dawa ya maendeleo, dawa ya agriculture, Mheshimiwa George Natembeya.
Sawa. Yes. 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 George, dawa ya umaskini. Mimi ndio youth leader. George Natembeya. Hapo.
Tunataka uongozi, hatutaki uongozi ya kihimla.
Yes. Hapo.
Mheshimiwa Natembeya ni kiongozi ya vijana.
Tuko hapo, hapo.
Mheshimiwa Natembeya ni kiongozi ya taifa.
Hapo.
Mheshimiwa Natembeya sio kiongozi wa kabila.
Natembea.
Natembeya anazungumza tatizo la Mkenya. Natembeya anazungumza tatizo la wajane. Natembeya anazungumza tatizo la agriculture, tatizo la county government.
Yes.
Nataka kuambia jamii ya magharibi, wakati ni sasa. Kiongozi wenu, mfalme wa Kenya, simba ya Wayuda, kiongozi Yesu Mesia ya jamii ya Kenya ni Dr.
Yes. Yes.
George Natembeya.
George Natembeya hapo.
Dr. George Natembeya, huyo ndio rais wetu, huyo ndio kiongozi wetu, huyo ndio mtetezi wetu.
George Natembeya. Hapo ndio tuko. Yes.
Hatuami, hatubanduki, hatutoki.
Hapo ndipo.
Mheshimiwa Natembeya, wakileta noma noma, wakileta ubishi ubishi, wakileta ufala ufala, wakileta upusi upusi, wakileta ujinga ujinga.
Noma. Ubishi, ufala, ufala, upusi, upusi, ujinga.
Sisi ndio vijana wa George Natembeya.
Yes.
Tutasimama na gavana, tutasimama na kiongozi, tutasimama na the six, tutasimama na daktari ya umaskini, kiongozi ambaye anatetea wajane, kiongozi ambaye anatetea wananchi.
Gavana mchapakazi. The sick, the sick, the sick. Hapo.
Kiongozi wetu, rais wetu ni Mheshimiwa George Natembeya.
Hapo. Hapo. George Natembeya.
Hapo hatuhami, hatubanduki.
Hapo.
Wewe ukijaribu kugusa Natembeya, umegusa matako ya simba, itakurarua kweli kweli.
Hapo.
Heshimu gavana na ndio kiongozi wetu.
Yes.
Asante sana, Mungu abariki.